Ni furaha kuungana nawe kwa wakati huu hapa kupitia Vitasa Nje ya Ulingo, sehemu pekee ambayo tunazungumza masuala ya ngumi. Baada ya kushuhudia kwenye ring, sisi tunayatoa nje na kuzungumza hapa kwa pamoja, ikiwa mimi ni Gilbert Johannes nikiwa na mwanangu mwenyewe Aidan Mlimila. Bwana yeye, wako mwanarusha
Jab, jab, jab left.
kuna ile close.
Mimi ni southpaw, mimi ni southpaw, mimi ni jab left.
Eh?
Jab left, southpaw.
Ah, mimi hata sielewi stance yangu ndugu yangu. Nishakwambia mikakati yangu mimi mambo ya ngumi ngumi au mambo ya labda nijiweke kwenye ile self defense, lakini kwenda kupambana hapana. Na waachie wenye ngumi zao, na waachie wakina Dullah Mbabe na majina hayo yashapewa wababe, wakina Mfaume Mfaume, wakina Twaha Kiduku na mabondia wengine wakina Tony Rashid.
Ah. Akina Mfaume Mfaume.
Kwa hiyo tunawaachia wao ndio wapambane jukwaa lao hili.
Yeah.
Karibu sana mtazamaji wetu, kwa wewe ambao unatufuatilia. Bwana Aidan, nilikuwa naangalia historia ya mabondia. Moja kati ya kitu ambacho nimekuja kugundua miongoni mwao, nilikuwa naangalia historia ya Muhammad Ali.
Yes.
Miongoni mwa
The greatest. The greatest.
hatari. Yaani ukiangalia historia yake alivyoanza kujijenga mpaka mafanikio aliyokuja kuyafikia, ni wao mabondia ambao walikuja kupambana pambano pale DRC, kuja kuleta fight Afrika.
Yes, kwenye fight ambayo ilikuwa inatambulika kama Rumble in the Jungle, dhidi ya George Foreman.
Acha kabisa. Yeah.
Yeah.
Kwa unaweza ukatazama, lakini historia ambayo naizungumza ni kwamba historia yeye, sababu ya kuanza na kutambua kipaji chake cha kupigana, Muhammad Ali aliibiwa baiskeli yake.
Yes,
Kwa baada ya hapo akakaa, yani ule unyonge ule kwamba mimi naibiwaje, najitetea vipi, namna gani, kuweka mkuta na mshawishi kuingia kwenye kujifunza ngumi, na baadaye baada ya hapo ikawa ni historia na kila kitu kikawa tofauti, ingawa pia alitumia jukwaa la ngumi kuanza kutetea haki za mtu mweusi, kwamba bwana watu weusi hawatakiwi kuonewa.
kuanza kujifunza ngumi, yes. Za watu weusi, yes.
Kwa nini?
Yeah.
Sasa kwa nchi kama taifa kama Marekani ambao ubaguzi ulitawala na masuala mengine.
Marekani, yes.
Kwa ni miongoni mwa mtu ambaye anatajwa kuwa kioo cha watetezi, na alikuwa kioo cha watetezi wa watu weusi, na alishawishika zaidi na Malcolm X na harakati zake na
Watu weusi, yes. Malcolm X, yeah. Moja kati ya wanaharakati ambao mpaka leo hii heshima yao inadumu sana, Malcolm X.
Yes.
Na, yes, na hapo hapo Gilbert, ulipozungumzia sababu ambayo ilimfanya Muhammad Ali aingie kwenye boxing ukanikumbusha mtumbadi Mike Tyson.
Yeah.
Unajua Mike Tyson naye akiwa mdogo hakuwa na hizo ndoto za kuwa bondia. Yes, hakuwa na ndoto.
Ah.
Mike Tyson akiwa mdogo alikuwa anafuga fuga sana njiwa. Hata siku moja alikuwa mtaani njiwa wake, wauni wa mtaani mtaani, unajua, wakamnyang'anya njiwa, wakamuua, wakamnyonga mbele yake.
Yeah.
Yes. Sasa kile kitu kikawa kimemtia hasira Mike Tyson, akaanza kurusha makonde pale pale, na akiwa hana skills za upiganaji zile za boxing sio nini, yani ile street fight ile, kweli akawaangusha wale jamaa. Sasa kati anapiga yule jamaa, kuna watu walimuona akiwa anapigana. Mara baada ya kumuona, kuna mtu mmoja ambaye nimemsahau jina lake alimuona. Mara baada ya kumuona akaenda kupeleka ripoti zake kwa moja kati ya walimu bora wa muda wote kwenye boxing, anaitwa Cus D'Amato. Kwamba kuna kijana nimemuona kule nje anatembeza mikono sana. Basi Cus D'Amato akamtafuta Mike Tyson, akamchukua, akaanza kumlea. Mike Tyson kichwa hakuwa kwenye misingi mizuri ya kifamilia.
Yeah.
Wakaa kama mlezi wake Cus D'Amato. Kwa hiyo Cus D'Amato akamwandaa Mike Tyson akiwa hajui chochote kuhusu ngumi. Jab, sio right na rushwaje, jab na rushwaje, natembeaje, ni Cus D'Amato akamwandaa.
Haelewi chochote.
Na siku zote wakati akiwa anamwandaa Mike Tyson, kabla hata Mike hajapanda ulingoni kupigana kwenye pambano lolote rasmi la boxing, Cus kwenye mikutano mingi waandishi wa habari akiwa anapiga story alikuwa anatamka neno moja kwamba kuna mtu namwandaa kwa siku moja atakuja kuwa bingwa wa dunia ambaye alikuwa ni Mike Tyson. Na kweli mwaka 86 Mike Tyson kwa mara ya kwanza anampiga Trevor Berbick, anashinda mkanda wa WBC uzito wa juu akiwa na umri wa miaka 20, rekodi ambayo mpaka leo hii tangu mwaka 86 mpaka leo hii haijavunjwa ya kuwa bondia wa kwanza mwenye umri mdogo kutoa ubingwa wa dunia uzito wa juu kwenye heavyweight, Mike Iron Tyson. So na yeye historia yake au sababu ambayo ilifanya ingia kwenye boxing ni mara baada ya kuonekana akijitetea, mara baada ya kuonewa.
Yani kaonewa, yani muonewa.
Yes, anajitetea, watu wakamuona, wakapeka ripoti kwa Cus D'Amato. Cus akamchukua, akaanza kumlea kama mlezi wake, anamfundisha ngumi, jab, right, unatembeaje kwenye ulingo. Mike Tyson akaja kuwa mmoja kati ya mabondia bora kabisa wa muda wote kwenye boxing. Na the rest is history unasema.
Baki ya kabisa.
Yeah.
Yes, hii ndio vitasa nje ya ulingo, walau umegusiagusiwa historia kidogo, unapata uondo wa historia ya mabondia wengine ambao wamefanyia mambo makubwa na boxing yenyewe inahusika na masuala gani. Lakini mbali na hapo, ulimwenguni kuna matukio mengi ambayo yamejitokeza, watu wamepigana, taarifa za huku na kule pia tunazikusanya kwa pamoja na kukuletea. Na hii hapa ni vitasa nje ya ulingo, lakini yenyewe ikihusisha kwenye masuala ya dondoo. Nenda kazitazame kwanza dondoo hizo na tutarejea.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo, na sasa ni wasaa wa kwenda kukupitisha kwenye taarifa mbalimbali za masumbwi zilizotokea maeneo mbalimbali duniani. Na moja kwa moja tuanze kwa kutazama kile ambacho kilitokea alfajiri ya Jumapili huko Melbourne, Australia, ambapo bondia Devin Haney kutoka nchini Marekani alifanikiwa kumpiga kwa point za majaji wote watatu mpinzani wake George Kambosos na hivyo kufanikiwa kushinda mikanda yote minne mikubwa ya dunia ambayo ni WBC, WBA, WBO na IBF kwenye uzito wa kilo 61. Pambano hilo ambalo lilifanyika kwenye uwanja wa Marvel uliopo mjini Melbourne nchini Australia lilihudhuriwa na mashabiki zaidi ya 41,000 ambao karibu wote walikuwa wakimsapoti mwenyeji George Kambosos. Mbali na kuonekana kusapotiwa na mashabiki wengi uwanjani hapo, Kambosos alionekana kuzidiwa na Haney kwa sehemu kubwa ya pambano hilo kuanza raundi za mwanzoni mpaka mwishoni, huku Devin Haney akionekana kufanikiwa kuitumia vyema jabu yake na uwezo mkubwa wa kutembea kwenye ulingo na kumpa wakati mgumu Kambosos ambaye hakuonekana kubadilika kwenye aina yake ya uchezaji kwa sehemu kubwa ya pambano hilo, huku akishindwa kuitumia vyema silaha yake kubwa ambayo ni huku ya kushoto. Ushindi huu wa Devin Haney unamfanya kuwa bondia wa nane kufanikiwa kushinda mikanda yote minne mikubwa kwa wakati mmoja kwenye historia ya mikanda minne ya kuwa bondia wa kwanza kwenye kilo 61 kuwahi kushinda mikanda yote minne kwa wakati mmoja. Tukiachana na ushindi huo wa Devin Haney, tuelekee moja kwa moja mpaka nchini Marekani ambako imeripotiwa kuwa tayari kambi za mabondia Terence Crawford na Errol Spence zipo kwenye mazungumzo ambayo mpaka sasa yamefikia sehemu nzuri ili mabondia hao waweze kukutana na kuunganisha mikanda yao wanayomiliki kwenye kilo 67 na kuweza kumpata bingwa mmoja ambaye ataweza kuunganisha mikanda yote hiyo. Mpaka sasa mabondia wote wawili Terence Crawford na Errol Spence hawajapoteza pambano lolote kwenye ngumi za kulipwa, huku Spence akiwa amecheza jumla mapambano 28 akishinda yote, huku 22 akishinda kwa KO. Na kwa upande wa Crawford, yeye akiwa amecheza jumla mapambano 38 akishinda yote, huku 29 akishinda kwa KO. Kwa mujibu wa ripoti zilizopo zinaeleza kuwa pambano hilo linaweza kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu na kwenda kushuhudia mikanda ya WBC, WBA, WBO na IBF ikiwekwa mezani ili kumpata mshindi mmoja. Kwa sasa Errol Spence anamiliki mikanda ya WBC, WBA na IBF, huku pambano la mwisho akipigana mwezi Aprili mwaka huu dhidi ya Yordenis Ugas na kushinda kwa technical knockout, wakati Terence Crawford yeye kwa sasa anamiliki mikanda ya WBO na pambano lake la mwisho mwaka jana mwishoni alifanikiwa kushinda dhidi ya bondia Shawn Porter kwa mtindo wa knockout. Tukisalia hapo hapo nchini Marekani, katika mji wa Texas, pambano la Jermall Charlo dhidi ya Maciej Sulecki lililokuwa limepangwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu huko nchini Marekani limeahirishwa, na sababu kubwa ya kuahirishwa kwa pambano hilo ikitajwa kuwa ni jeraha la mgongo ambalo bondia Jermall Charlo amelipata akiwa mazoezini. Charlo ambaye ni bingwa wa dunia mkanda wa WBC kwenye kilo 72.5 alikuwa akielekea kwenye pambano hilo huku akionekana kupa nafasi kubwa ya kushinda dhidi ya mpinzani wake huyo ambaye mpaka sasa ameshacheza jumla ya mapambano 32 akishinda 30 na kupoteza mara mbili. Jermall Charlo ambaye ni pacha wa bingwa wa dunia kwenye kilo 70 Jermell Charlo mpaka sasa ameshacheza jumla ya mapambano 32 akishinda yote bila kupoteza. Kuahirishwa kwa pambano hilo kunachelewesha mipango ya Jermall Charlo kupata nafasi ya kupigana dhidi ya bondia Saul Canelo Alvarez ambaye anajiandaa kurudiana na Gennady Golovkin mwezi Septemba mwaka huu. Kwa mujibu wa ripoti zinaeleza kuwa kulikuwa na uwezekano kwa Jermall kupigana na Canelo kufikia mwezi Disemba mwaka huu kwenye pambano ambalo linaweza kufanyika kwenye kilo 76. Tukiondoka hapo sasa twende moja kwa moja mpaka nchini Uingereza ambapo ikiwa imepita takriban wiki moja tangu bondia Anthony Joshua alipofanya maamuzi magumu kwa kumtangaza mwalimu wake mpya Robert Garcia. Wiki hii mwalimu huyo amezungumza kwa mara ya kwanza huku akionekana kuzua mjadala mzito mara baada ya kumtaja bondia wake huyo mpya Anthony Joshua kuwa ndiye bondia mwenye kipaji zaidi cha upiganaji kuliko bondia mwingine yoyote anayecheza kwenye ngumi za uzito wa juu kwa sasa.
Robert Garcia ameonekana kusifu uwezo wa mabondia Tyson Fury, Alexander Usyk na Deontay Wilder, lakini anaamini bondia wake ni bora zaidi kuliko hao wengine, huku akijaliwa kitu kingine cha ziada ambacho ni kuwa na nguvu kubwa za mikono. Kauli hiyo imeonekana kuzua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa masumbwi, huku wengi wakiamini Tyson Fury ndiye bondia mwenye kipaji zaidi kwenye ngumi za uzito wa juu kwa sasa. Anthony Joshua ambaye ni bingwa wa dunia wa zamani kwa sasa anajiandaa na pambano lake la marudiano dhidi ya Alexander Usyk kwenye pambano ambalo linatajwa huenda likafanyika nchini Saudi Arabia. Na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa Anthony Joshua kupanda ulingoni akiwa na mwalimu mwingine tofauti na Robbie McCracken ambaye amedumu naye kwa takriban miaka 12 tangu mwaka 2012, na safari hii ni sura ya Robert Garcia ndiyo ambayo itakuwa kwenye kona ya Anthony Joshua. Tukitoka hapo tupae mpaka huko bara la Asia kwenye taifa la Japan, ambapo mchana wa siku ya Jumanne kulifanyika pambano ambalo liliwakutanisha mabondia Naoya Inoue kutoka nchini Japan dhidi ya Nonito Donaire kutoka nchini Ufilipino kuwania mikanda ya WBC, WBA na IBF kwenye uzito wa kilo 53.5. Pambano hilo ambalo lilifanyika kwenye ukumbi wa Saitama nchini Japan lilidumu kwa muda wa raundi mbili pekee mara baada ya Naoya Inoue kufanikiwa kumaliza pambano hilo kwa technical knockout ya raundi ya pili. Tangu kengele ya kwanza ya pambano hilo, ni Naoya Inoue ndiye alionekana kulitawala pambano hilo, na kabla ya technical knockout hiyo ya raundi ya pili, Nonito aliangushwa chini kwenye raundi ya kwanza kutokana na hook kali ya mkono wa kulia. Hili lilikuwa ni pambano la pili kwa wanaume hawa kukutana, kwani mwaka 2019 walikutana kwa mara ya kwanza na kushuhudia Naoya Inoue akishinda kwa point za majaji. Naoya Inoue ambaye anatajwa kwa bondia namba 3 kwenye viwango vya ubora kwa madaraja yote ya uzito pound for pound. Ushindi huu unamfanya afikishe jumla mapambano 23 akishinda yote, huku 20 kati ya hayo akishinda kwa KO. Na hizo ndizo dondoo za masumbwi tulizokuandalia siku ya leo, ewe mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo.
Yes, hizo ndo dondoo mbalimbali ambazo umezipata kutoka mkusanyiko wa taarifa mbalimbali ambazo zinahusisha masuala ya masumbwi, lakini kubwa zaidi kama ilivyo kwenye vitasa nje ya ulingo, leo kuna moja kati ya bondia, umri wake ni mdogo sana, lakini vile vile huyu ni bondia kwa upande wa wanawake, anafanya vizuri sana kwenye uzito wake, akiwa mpaka sasa amepambana au amepigana mapambano sita, si ndio?
Yes, sita.
Amepambana mapambano sita, lakini katika kati ya hayo sita, matano ameshinda, ni moja pekee ambalo amepoteza. Huyu si mwingine ni Stumai Muki. Sasa kabla ya kumkaribisha, kwanza tumekuandalia walau wasifu wake mdogo tu kujua wapi alianzia, yeye ni nani, na kisha tutamleta hapa kuzungumza naye zaidi na zaidi kuhusiana na yeye mwenyewe, na pia kumbuka ana pambano ambalo linafuata la Julai mosi.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Nje ya Ulingo. Na sasa ni wakati wa kwenda kupata wasifu wa bondia Stumai Muki. Stumai Muki Paulo, ambaye mabondia wenzake kutoka kambi ya uwanja wa Kivita wanamtambua kama Stumenga, ni miongoni mwa mabondia wachache wa kike ambao wanacheza kwenye ngumi za kulipwa nchini Tanzania, na alizaliwa mwaka 2000 mkoani Kigoma. Akiwa bado mtoto mdogo alihamia jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo alipopatia makuzi pamoja na elimu yake. Katika ukuaji wake alipoanza elimu ya msingi, ndoto za Stumai Muki zilikuwa kuja kuwa mwanasoka, na ndoto zilionekana kuanza kuwa kweli alipofika darasa la 5, ambapo alisajiliwa kwenye timu ya Mirambo Queens ya Mburahati iliyokuwa ikishiriki ligi za mitaani. Stumai ambaye alikuwa akicheza kwenye nafasi za namba 6 na namba 10 alifanikiwa kudumu kwenye kikosi hicho kwa kipindi cha miaka miwili. Wakati akionekana kuziishi ndoto zake za kuwa msakata kabumbu, ghafla ndoto zake hizo zikaanza kuingia giza alipoanza kuanza kubanwa na masomo na hivyo kuathiri utendaji wake kwenye soka, kitu kilichomfanya kuamua kuachana na mchezo huo ili kujikita na masomo zaidi. Na huo ndo ukawa mwisho wa ndoto za Stumai kuwa mwanasoka. Baada ya miaka kadhaa kupita, Stumai alikutana na kocha wa masumbwi Kwame, na hapo ndipo ilipozaliwa ndoto nyingine ya kuwa mwanamasumbwi, kwani akiwa chini ya kocha huyo Stumai alianza kufundishwa mchezo huo mtamu kabisa, na ilipofika tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2019 alifanikiwa kuonja ladha ya kupanda kwenye ulingo wa masumbwi ya kulipwa kwa mara ya kwanza kabisa dhidi ya Sarafina Bella na kufanikiwa kushinda kwa point, pambano ambalo lilifanyika kwenye uwanja wa Kifa Mburahati. Stumai Muki ambaye anacheza kwenye stance ya Orthodox anasifika zaidi kwa kuwa na jabu nzuri pamoja na uwezo mkubwa wa kutembea vyema anapokuwa kwenye ulingo, kitu ambacho kinawapa wakati mgumu wapinzani wake. Mpaka sasa Stumai ameshacheza jumla mapambano 6 akishinda matano na kupoteza moja dhidi ya Levai Madondo. Kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, Stumai anashika nafasi ya 52 kati ya mabondia 175 wanaocheza kwenye uzito wa kilo 51 duniani na kiwango chake ni nyota 1.5. Tangu alipoanza kujihusisha na mchezo wa masumbwi, Stumai amekuwa akivutiwa zaidi na mabondia Claressa Maria Shields wa Marekani pamoja na Leila Ali, mtoto wa aliyekuwa nguli wa masumbwi marehemu Muhammad Ali. Na huyo ndiyo Stumai Muki.
Huyo ndio Stumai Muki, bondia wa Tanzania, bondia wa kike ambaye kama ulivyomsikia, kama ulivyotazama hapo, wasifu wake unajieleza. Hongera sana Stumai na karibu.
Asante.
Ni furaha kuwa na wewe na furaha ya vitu vingi.
Na mimi pia nimefurahi kukutana na nyie.
Nilikuwa nakuona tu kwenye TV ukipambana pale, sasa leo nipo karibu na wewe, naweza nikawasimulia watu mambo mengi kukuhusu.
Akiwatoa manundu wenzake.
Akiwatandika watu. Watu wanasema jamani, sasa huyu dada mbona mrembo, ukimwangalia ni tofauti na pengine mabondia wengine, itakuwa wanakulinganisha pia. Kwa sababu oh, Stumai ukiangalia macho yake mazuri, ukimwangalia mwenyewe mrembo, amewezaje jamani? Au je kukutana na swali kama hilo kwamba mbona wewe ukionekana labda utegemea ufanye shughuli nyingine si ngumi, hata labda hata ya kupanda jukwani kwa kwenye urembo ambao unaozungumzia yeye ya.
Misi na of course ukiangalia anaonekana wa kimisi, anaonekana wa kimisi.
Nini kilikusukuma Stumai hapo ndugu yangu?
Mi kabla ya kuja huku kwanza mi nilikuwa nachezaga mpira.
Mpira.
Nicheza mpira vijana Queens pale au Mirambo. Iko maeneo Mburahati.
Yaani mpira kabisa serious wa gozi kabisa.
Nilikuwa nacheza mpira. Mara mwisho nilicheza 2009, mechi yangu ilikuwa Ndondo hapo uwanja wa Karume ule.
Na mimi nilipita, unajua nilipita kwenye ukurasa wake wa Instagram nikaona kwamba yuko na mpira, namna ambavyo ana dribble, feint, anafanyaje, nikasema huyu ni mcheza mpira.
Na unaonekana umo mguuni au sio? Sasa mimi nilikuwa sijui.
Sasa ilikuwaje? Mimi unajua mimi nimfuatilie kwenye ukurasa wake. Unajua ndio sehemu watu wanaweka maisha yao kwa uhalisia.
Yeah, sawa sawa, yes.
Kwa hiyo nikamkuta kweli yuko na mpira, anacheza, anapiga danadana, yani bila wasiwasi wote. Nikasema huyu ni mcheza mpira.
Sawa.
Sasa ilikuwaje ukaacha kucheza mpira ukahamia tena kwenye ngumi?
Mpira bwana niliacha kutokana na masomo, yani nilikuwa na bano kwa sababu ukiingia darasa 7 muda wa kutoka sasa inakuwepo ni mchache ambao mimi nitakuwa nawahi mazoezini. So tulikuwa tunatoka hadi saa 12. Kwa hiyo nikaona kaenda nikawa nimepoteza kabisa mpira wenyewe, nikawa nimeacha kwenye masomo.
Hii tutakuja kuzungumza baadaye kuhusiana na hiyo. Bado kuna vitu ambavyo pengine mtazamaji atahitaji kujua, lakini leo hii tumekuleta hapa uzungumze na Watanzania kwenye jukwaa lako. Mtu akisema kwamba nataka nimfahamu Stumai Muki, Stumai Muki ni nani hasa? Hebu jieleze wewe mwenyewe leo kwa Watanzania, waambie wewe ni nani?
Stumai Muki ni mtu wa kawaida tu ambaye kama ambao mnavyoona wasichana wengine, ni mtu mtaratibu ambaye napenda watu, kumheshimu na kila mtu. Ni hivyo tu, ni mtu wa kawaida.
Mtu wa kawaida. Kwa nini umetumia neno mtu wa kawaida? Kuna watu wanahisi wewe sio wa kawaida, au umewahi kukutana na hiyo mambo kwamba wanakuambia wewe sio wa kawaida?
Kutokana na mchezo ambao labda ninaocheza huu. Kwa wengi wanasema, mchezo gani ambao unacheza mchezo wa kiume ule, kwa nini kaingia huko? Sasa utakuta hata wengine wao wananihofia, lakini so mwenyewe najiona mimi mbona hata ukorofi wenyewe hata kupiga watu sina. Kwa hiyo nasemea ni mtu wa kawaida, sina ukorofi.
Hauna ukorofi wowote wewe.
Hata na sijawahi kupigana.
Mbona sio unawachamba na kuwasuta sana anafanya hivi pia.
Akiwa mtaani.
Anawasuta sana wenzake huko mitaani.
Hapana, hapana, sijawahi kupigana. Mimi wala hata kusutana sijawahi.
Huwa anasutana sana, anapigana lakini anasutana sana.
Hapana, hapana.
Hiyo ni character wanasema zile huka pia za tunazoea dada zetu wanapenda kama ukitokea jambo unaenda wanasema unaenda kumchamba
Unaenda kumchamba, unaenda kumchamba.
Unaenda kumweka mtu kati pale, mnaanza kumueleza sasa.
Kati, yes.
Lakini inawezekana kitu ambacho unakifanya mpaka unaingia unakuwa bondia maarufu na watu wanakupenda, labda ni kutokana kwenye familia yenu, labda kuna mtu amewahi kupigana, baba, mama, au ni vipi wewe uliwezaje?
Hapana, katika familia hata ukoo sijawahi kusikia mtu yote ambaye alikuwa akipigana.
Kabisa.
Kabisa. Hakuna.
Waje wewe umetoa wapi?
Mimi bwana mwenyewe nilishawishiwa tu kuingia huku, ila katika kushawishiwa wenyewe, yani mwenyewe kwanza nilikuwa na hofu, yani nilikuwa natamani tu. Huyo mtu alionishawishi ni kocha mwenyewe. Alikuwa ananikuta baada ya kuachaga mpira nikawa nakimbia tu uwanjani kila siku asubuhi. Naingia uwanjani nafanya mazoezi yangu, Narudi zangu nyumbani naendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo sasa kipindi ilifikaga Jumamosi tunaendaga road work. Akawa kocha akaniona Kwame Nkrumah, kocha Kwame.
Kocha nani huyo? Kwame.
Kocha Kwame Nkrumah. Kwa hiyo alivyoniona katika jogging tulikuwa tunakimbia muda mrefu, naimba na tunaenda ruti ambayo ni ndefu. Akawa ananishesha akaniambia, sasa kwa nini usije kwenye ngumi kama unaweza kukimbia kutoka hapa labda kuizunguka Ubungo ile tukaja Ubungo Mataa tukarudi hivi mpaka labda tukaingia gym. Kwa nini usifanye hivi? Nikamwambia mimi naogopa kwanza mchezo wa ngumi. Nikamwambia hapana bwana. Akabasi akawa nikanishawishi, mwisho wa siku nikamwambia bana siku fulani nitakuja kuanza mazoezi. Kweli hiyo siku ni kwa sababu na vitu si nilikuwaga navyo. Yaani vifaa kusema laba nini. Basi siku hiyo nikaa nimekuja mazoezini nikawa nafanya kweli. Nikamwambia lakini mimi sihitaji kupigana ulingoni, nataka tu nifanye mazoezi mwenyewe niwe fiti tu.
Ujilinde mwenyewe.
Kwa sababu pale pale siku nyingine naona watu sparring wanapigana, mtu damu zinatoka jino, nikasema
Sasa mimi sinaenda kwa kibogoyo.
Nikasema hata sio kweli. Basi siku sasa naona ninavyopiga piga padi ile, kajua mbona kama naweza na mimi. Nikasema Nikasema kweli na mimi zinatoka.
Kama zimu au sio?
Nikasema fresh tutataka kuniletea mtu.
Nimlete sasa tupambane naye.
Kweli kocha akanitafutia pambano la kwanza nilichezaga na Sarafina Julius, yeye alikuwa na mechi kama sijui 6 au 8, mimi ndo mechi yangu ya kwanza. Hofu. Jimu mwenyewe akanitisha. Unajua bondia anayecheza naye ndo asha kumpigaga mtu akamuua yule. Basi mimi nikikaa nikifikiria hiyo siku, hicho kitu nikasema sasa kama kashakuua mtu au ananitania tu challenge hiyo. Basi nikasema pote ile pote nitaenda kuruka naye hapo hapo kweli. Kweli siku imefikia, yeye nimecheza mechi yangu, ila bahati mbaya siku ya mechi hiyo raundi ya kwanza kabisa nikavunjika mkono.
Kutokana na ulirusha kosa basi walikupiga au ilikuwaje?
Yaani hata sikujua ilikuwaje, lakini baada ya raundi ya kwanza, raundi ya pili kurudi kwenye kona kule, mkono yani hichi kiganja kikawa kimerudi huku, hichi kikawa kimerudi huku, hichi kifundo kikawa kimeshuka chini. Sasa kila nikijaribu kuweka gloves ikae hivi niangalie, niangalie inarudi hivi. Sasa akasema vipi, namwambia kocha mkono umevunjika. Ona mkono unaniuma kocha, lakini labda akajua labda ni hofu tu.
Afu hiyo ni mechi yako ya kwanza.
Mechi ya kwanza hiyo.
Haikukupa hofu wakati ulivyoanza kuona hiyo hali sasa?
Hofu niliingia na nikirudi kwenye kona ile kipindi cha dakika moja si narudi kwenye kona namuuliza kocha. Kocha akaniambia labda huyu hofu tu, lakini rudi kweli. Kweli kajitahidi saingia kweli, nikawa nacheza mkono mmoja, napiga mkono mmoja, mkono mmoja.
Wakati huo tayari mkono huu tayari
Mkono umevunjika, nakwambia hichi kiligeukia huku, hichi kimerudi huku.
acha.
Ganzi pale yani ndio ilikuwa inanisaidia. Basi nikamaliza raundi 4. Nikawa nimeshinda kwa pointi.
Haukupigwa na ulishinda?
Nilishinda mimi. Nilishinda. Nilitumia mkono mmoja.
Hebu.
Mkono gani huo? Ulikuwa mkono gani?
Nilivunjika mkono hapa kulia.
Ambao ni mkono wa right. Okay, basi okay, sawa. Kuna kitu najaribu kuoanisha. Stumai nilipomfuatilia mimi ni moja kati ya mabondia kibongobongo ambao wana jab nzuri sana.
Yeah.
Sasa nimetafakari hapo, inawezekana pengine mara baada ya kuumia mkono wa kulia akawa anafanya mazoezi sana mkono wa kushoto ambao ndio mkono wa jab kwa mtu wa orthodox kama yeye. Kwa hiyo inawezekana hiyo ni sababu ambayo pia ninahisi atatuambia mwenyewe hapa. Na ni kesi ambayo inataka kufanana na bondia mmoja zamani kwa Larry Holmes. Larry Holmes miaka kipindi cha kina Muhammad Ali, naye ni mmoja kati ya mabondia ambao wanatajwa kuwa walikuwa na jab nzuri sana. Ukiangalia historia yake, alimega mkono wake wa kulia, wakawa anafanya mazoezi na mkono wake mmoja tu wa kushoto. Ikamfanya huu mkono wa kushoto ambao ni mkono wa jab kuwa na nguvu kubwa sana, kuwa kana jab ngumu sana, jab nzuri sana. Kwa wewe ilikuwaje?
Inaweza ikawa ni sababu.
Yaani wewe ilikuwaje? Inaweza ni sababu ya kuwa na jab nzuri sana.
Kwa sababu sasa baada ya hapo nimekaa muda mrefu kama miezi 6 hivi au 5 sikucheza mechi. Sasa si hofu. Kweli nikawa nimeenda Sinza Palestina, nilivaa hadi ile dude karibuni miezi baada ya kutoa Kawa nimeanza tu mazoezi madogo, nikija gym kocha ananiambia nyanyua chuma hichi na nyanyua, lakini bado maumivu yalikuwepo, sehemu hii inauma sana. Akasema basi ngumi zenyewe tena si ndo basi tena, niliingia unyonge na maneno ambayo nilikutana nayo mtaani na hususan hata katika familia. Basi tu, lakini vizuri, nachoshukuru Mungu gym ilinipokea vizuri mwanzo mwisho. Yani mimi nilikuwa nashinda gym, sijui kula, sijui kufanya hivi, kwa sababu ni gym ni karibu na nyumbani. Kwa hiyo yani vitu vidogo tu labda ile kufua ndo labda alikuwa anafua mama dada, lakini vingine vyote si masuala ya kula nini, hata kwenye mechi wananibeba tunaenda. Kwa hiyo sikuingia na uoga, ndo nikaja nikapata mechi ya pili ile na Lila ya Zidu, cheza Mlimani City. Lakini sasa hofu, kajiuliza, je, mkono si unaweza ukavunjika tena?
Itakuwa unaweza ukarudi tena.
Yani ile mechi naenda kucheza niko na Hofu kubwa sana. Nikasema je, nikivunjika mkono pale? Nikamwambia tayari ushapigwa knockout. Nikasema itawezekana kweli jamani? Nikasema acha. Mkono mimi naona uko skangaga kabisa. Na hisi nitafanya vizuri kabisa.
Twende kazi.
Basi mechi
Yes, na nakumbuka hiyo fight yangu ya kwanza na Mola Stumai Muki anapigana. Ilikuwa kwenye mapambano ya utangulizi kwenye fight ambayo Hassan Mwakinyo alikuwa anapigana dhidi ya Shibangu Kayembe.
Yes.
Sasa amenichanganya kidogo. Ile ilikuwa ni fight yako ya pili kutoka kwenye majeraha ya mkono.
ilikuwa ya pili.
Na kwenye ile pambano ilikuwa na muda mwingi unatumia mkono wako kulia sana kupiga. Sio kama unakumbuka. Ulikuwa unapiga hivi, ulikuwa unatumia jab. Akiingia pa pa pa. Sasa yeye inakuwaje? Mkono kwa mtaka kuumia. Alafu kwenye ile fight unakuwa unatumia mkono huo kupigia sana kuliko jab yako. Ilikuwaje kwanza? Yaani sijui imekaa vipi?
Yaani sasa kabla ya kutoka sasa kwenye kuvunjika mkono, muda mwingi sasa utakuta kocha au kapteni alikuwa akinitrain sana mkono, yani kwa kufanya yani uwe strong ehe.
Okay. Mazoezi uzoee.
Kwa hiyo sasa utakuta muda mwingi kweli katika kwenye mechi ile nilicheza sana light, ndio maana wengi wanasema mbona wewe unacheza sana mkono ule au mbona hachezi?
Mimi nilishangaa jabu ilikuwa itumii jabu.
Kwa hiyo hata watu wa gym ambao wengine ambao walikuwa wananoga mkono wasema yule ashaye kuvunjikaga mkono, kwa hiyo walihisi ni mkono huu.
Yeah. Lakini pia hiyo imekaa kisaikolojia kwa bondia ambaye anapambana naye, kwa sababu kama alistadi na akagundua kwamba huyu ana shida na mkono wa kulia, kwa yeye sasa huyu anataka kumuonesha kwamba wewe subiri nikuonyeshe huu uko sawa sawa, twende chukua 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 zote hizo.
Na. Ya mkono wa kulia. Akamsurprise akambadilisha ile kamnani wewe. Nakuletea hii. Yeah.
Pamoja na yote unayozungumza na changamoto ambazo ulipitia kwenye pambano la kwanza, la pili pia ukaingia ukaonesha uwezo wako nyumbani pale, mama, baba walikuambia nini? Walikuwa wanakuambia nini hasa kwenye kuanzia pambano lako la kwanza nao? Nini hasa walikuwa wanakuambia kwa kuangalia ni mtoto wa kike? Nini ambacho walikuambia?
Kwenye pambano la kwanza. Kwanza mama yeye alikuwa anajua tu ni kwa sababu sikumwambiaga kama anacheza ngumi, yeye alikuwa anajua tu nimfanye.
Ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa unatoroka au yaani?
Hapana, kwa sababu si ashanijua ni mtu wa mazoezi, kwa hiyo akili yake ilikuwa anamtuma baba anaenda kwenye mazoezi tu, kwa hiyo hawezi akashangaa. So asubuhi nilikuwa naenda mazoezi saa 1 pia tunaingia kifa usiku. Kwa hiyo hata ile muda huo sasa kipindi niko nyumbani hivyo nilikuwa nimetolewa pesa kwenda kujifunza kushona cherehani na anko. Nilikuwa nikitoka kule saa 10 tu nikirudi nyumbani tu pale nikisha swali, mimi huyo labda anajua nenda zake mazoezini. Kwa hiyo ndo nikawa naingia hapo. Kwa hiyo siku kuvunjika mkono,
Kwa pambano la kwanza mama alikuona au aliambiwa?
hakuniona kwa sababu ilikuwa ni loko, ilikuwa inaonyeshwa
Okay.
Mtaani yani kimtandao.
Kwa hili la pili
mtaani. La pili ile bwana alivyosikia nimeshinda kwanza. Si bwana status kwanza ilichafuka. Ila pambano la kwanza bwana aliongea maneno, umelipiwa hela wewe, ngumi ngumi ya nini, ulikuwa unashona vizuri, mpira umekushindwa sijui nini.
Wacha ngumi bana.
Basi aliongea maneno mengi, lakini mwisho wa siku alielewa ni kitu gani ambacho ninafanya na nini ninataka katika pambano la pili. Baada ya kushinda pambano la pili hilo, I see. Sasa ikawa hata akipita mtaani, mamake yule pale, mamake champion, mamake Stumai Muki, basi naye tena
Hapo maneno yakabadilika hapo.
maneno yamebadilika katika mapambano hayo tena yote ninaoshinda nashinda. Ikawa tayari nikishinda tu anatamani, vipi ushashuka, nitumie picha basi, una hata viclip kidogo, yani hapo si unajua. Yani
Akawasumbua watu status huko.
ikawa hivyo.
Ujiko kaka.
Sasa hatari.
Acha baba.
Pambano lile ambalo nilopoteza la Malawi, yule nilichezaga naye ilikuwa la Zimbabwe, Levi Madondwe, ile pia kuongea, ila alinitia moyo na kunipa nguvu.
Levai Madondo. Yeah.
Nakwambiaga kila siku piga push up, wewe unapiga sana push up. Kaambia haya sawa, nitapiga push up
Haina shida sasa pole pole. Lakini Stumai, wakati tunaongea mama ndo anatajwa sana, umtaji baba.
Baba mimi nimelelewa na bibi, okay, na mama ndo alikuwa fighter, ndo alikuwa kila kitu. Kwa hiyo upande wa baba yupo na nishaye kumuona kama ni mara mbili, lakini sijalelewa na baba.
Yaani toka kuwa kwako mpaka sasa kumuona baba mara mbili au mara mbili tu.
2014 nakumbuka, na mwaka jana pia alikuja huku Dar es Salaam. Na hiyo 2014 nilifunga mimi mwenyewe safari baada ya kwenda Kigoma, kwa sababu mimi ni Muha halisi, natokea Kigoma kule kabisa. Baada ya kwenda sasa mimi kule mamdogo yupo, nikamwambia bwana nahitaji kuona familia yangu. Nimjue hata at least hata baba, nimuone hata bibi, labda baba mdogo kama nina shangazi. Basi siku hiyo mama mdogo akapanga siku, tukaenda mpaka sehemu hiyo ambayo alinohisi ilikuwa ni nyumbani, akanielekeza nyumba ile pale, jaribu nenda kugonga pale. Ah, see kweli. Nikasema haya ngoja niende.
Lakini kipindi cha nyuma before ukimuuliza bi mkubwa, bwana sijui, basi hata nikawa naogopa.
Nakwambia. Kwa hata kumtafuta ulimtafuta wewe mwenyewe tu.
Ni mimi mwenyewe nilichanga nauli yangu mimi mwenyewe nikalipa basi, lakini nilimwaga, nilimwambia mimi naenda Kigoma, naenda kwa mama mdogo.
Bi mkubwa ajui hapo.
Sasa si ndugu wapo kule na yupo ambaye wa jina yangu Sto Mkongwe alikuwa kule. Kwa hiyo sasa nikatoka hapa kufika pale nikaelekezwa. Kweli nikagonga pale mlango nikamwona bibi alivyokuja, yani uulizi ni copyright na mimi. Haya fungua mlango, nikaambia unanijua? Sasa akanionea wapi? Aje kuniona, nakwambia mara mwisho kuniona sijui na miaka miwili.
Wakina bibi sogo anahisi damu inakuwa nzito. Akiangalia tu anasema huyu wa kwetu
Yaani
Huyu wa kwetu.
huyu.
alinifananisha na mwanae ambaye ni marehemu, ambaye ni shangazi yangu sasa mimi.
Okay.
Kaambia wewe kama ni fulani unataka kufanana kama mwanangu fulani hivi. Basi mimi nikajitambulisha, bwana mimi ni mtoto wa fulani hivi hivi. Basi akanipokea pale, alifurahi sana, mimi nilifurahi kweli mno kumuona bibi yangu. Aisee, niliingia na furaha sana. Basi kabila akapiga simu kwa baba kule, nimepata mgeni hapa. Mgeni gani? Anambia mwanao, akamtajia jina la mamangu. Kumbuka, sawa, akanipa simu mimi nikaongea naye. Akaniambia basi wiki ijayo mimi nitakuja huko kwa sababu anaishi Mwanza tena.
Kwa
Yeye ni yuko Mwanza sasa hivi, makazi yake ni Mwanza. Basi kama wiki imepita alikuja pale ndo anaenda kumuona mzee Muki, namuona Blazameni, akasema huyu mzee vipi apenda kuvaa kepu kama nyewe, avaa kepu
Kama na gazeti.
Kavua kepu kwanza hapa kaiweka hapa. Kaa pale. Basi nilifurahi kumuona babangu kwa sababu nilikuwa sijawahi kumuona. Okay, nilifurahi, tukaongea pale mawili matatu. Akanikaribisha Mwanza, uje bwana Mwanza, ukitoka hapa upitie Mwanza. Nikamwambia kwa kutoka kupitia hapa itakuwa ni ngumu, ila nitajipanga siku nyingine nitakuja. Basi nikawa nimerudi
kwa hiyo hiyo ndo mara ya kwanza.
Mm.
Na hapo hiyo mara ya kwanza ilikuwa hata bado hajui wewe kama unapigana ngumi wala hajui jambo lolote kuhusiana na wewe. Kwa mara ya pili ndio bila shaka atakuwa alijua kwamba mwanangu ni miongoni mwa watu maarufu ambao wanapigana ngumi kwa hivi sasa. Mara ya pili ilikuwa lini na ilikuwaje?
Mara ya pili sasa ilikuwa kwenye msiba ambao alifiwa na babake mdogo maeneo ya Sinza pale Kijitonyama pale. Ndo akanipigiaga simu akasema bwana msiba hapa utakiwa nitakuja huko da nije nipaone nyumbani hivi. Nikamwambia basi karibu, na mimi nikawa na shauku kweli kweli. Sasa utaingia tumehamia labda kitongoji kile wengi labda wamuone baba. Basi akafanikiwa kuja, kaenda huko baada ya kumaliza huko msiba akamleta mpaka nyumbani pale. Bahati nzuri mama alikuwa hayupo, ilikuwa niko mimi na dada. Basi kuna mzee pale jirani naye akamsalimia, kisha hapo nikamwambia natamani tena uende hata gym kwangu. Uende gym kwao, gym inahusu nini? Akashangaa kidogo. Gym nikamwambia mimi bwana napigana ngumi. Wewe unapigana ngumi wewe? Nikamwambia sawa. Tukatoka hapo huu mpaka gym, bahati nzuri kocha alikuwepo. Sio ilikuwa asubuhi. Basi akaongea pale na kocha mawili matatu, yeye mwenyewe kidogo akatoa historia yake. Sawa, maji hufuata mkondo, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ni dancer. Ndio maana anamuitaga Muki dancer, ila mimi nimelikatisha kutokana na nini sasa, si nilikuwa nishaambiwa ni Muki Muki hivyo hivyo. Lakini ni Muki dancer.
Muki dance.
Kwa hiyo kwenye mambo ya kushake shake ma break, Kigoma nzima yeye ndo alikuwa mtaalamu.
Hiyo densa ni ile kwa ajili ya kushake. Okay. Mike Jackson au sio? Mike Jackson wa Kigoma.
Dada.
Sasa yeye Michael Jackson kasingiziwa. Nilimwambia hebu nionyeshe kwanza kidogo hapa. Alinipigia kidogo.
Acha bwana. Hii hapa au?
Yeye hizo za kuvunja vunja. Aya, anavunja vibaya mno. Basi nikafurahi. Basi akaongeongea na kocha pale, safi.
Yeah.
Nafurahi sana bwana kama uko na kijana wangu. Akapiga naye story 1 2 3, nishai kuona kwa sababu ni mtu mmoja sasa hivi kaokoka.
Okay.
Ni mtu mmoja ambaye anaongea kwa hisia. Niliona siku moja BBC London walikutaja. Nilifurahi sana, nilikuona na alinipigia simu. Nimekuona mwanangu. Sikia hapa BBC wamekutaja. Nikamwambia basi dua. Ndio kwenye pambano lile la Levi Madondo ile. Basi.
Say, watu wanapitia mengi, watu wana historia, lakini nimependa zaidi historia ya bondia wetu ambaye tunaye hapa Stumai Muki, ambaye anasema amekatisha tu mzee wake ni Muki Dancer kutokana na kipindi hicho alikuwa yeye
Wako japo wa Kigoma.
anatupa sana.
Hatari.
Kama sasa unaweza kufanisha na hawa siku hizi hawa kina Mose Yobo na pamoja na madensa wengine wakina Msami na wengine wengi ambao wamekuwa hapo katika hiyo tasnia ya kucheza muziki na kuburudisha zaidi na zaidi.
Na kina Mose Yobo, yes.
Stumai tuko naye hapa, tunapiga story, tunazungumza na hii ni Vitasa Nje ya Ulingo, kumjua bondia wako ambaye unakuwa unamfuatilia kila siku ni nzuri. Wewe ni fundi cherehani. Yaani cha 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 cha, kikaa pale nguo zinaenda tu.
Nashona vizuri.
Unajua nikikaa nikiangalia ile, unajua ile ni sanaa ya tofauti sana. Inabidi miguu yako iwe chap chap kidogo.
Kabisa.
Hebu tupe uzoefu wako, wewe kwa siku unaweza ukashona nguo ngapi?
Kwa siku kama ni nguo tu simple ambayo labda hiyo wanaita toboa shingo. Kwa toboa shingo, yani inakuwa tu ni kama shati tu hivi unadumkiza, lakini sema ndio
Inaitwa?
Yaani haina mbwembwe mbwembwe nyingi, yes.
inakuwa ndefu.
Toboa shingo hiyo.
Ehe, ile ndio maana tunaita toboa shingo.
Yaani hiyo imekaa
Nimechukua.
Ambao yani sawa kama
Unaichukia.
shughuli imeisha hapo.
na vijora hivi wanavyovaga wakina mama vijora.
Eh.
Ipo kama lile au jina lingine gubeli.
Eh?
Anaita gubeli. Kwa ile toboa shingo kwa siku hata naweza kama nikianzia kwa asubuhi sina purukushani zozote hata 5 naweza nikashona nikazimaliza zikawa safi. Ila kwa nguo ambayo za mtindo ambao labda sijui hapa inatakiwa ivutwe hapa hapa kwa siku labda 3 au 2. Naweza kushona hivyo.
Na ulianza lini?
Hii nilianza 2019. 2019 kabla sijaingia huko kwenye ngumi. Ndio nilikuwa najifunza kushona.
Kwa una cherehani yako, una ofisi yako.
Na ofisi sasa hivi bado sina, ila tu nina cherehani yangu tu moja ambayo nashonea tu nyumbani mwenyewe. Ndio ofisi.
Kwa hiyo nyumbani pa umeweka kwa nje au ndani?
Ndani hata nje, maana nyumba yetu sisi haina hata baraza, sijui ua, sijui nini, hamna. Ni humo humo ndani. Kwa hiyo kuna kijisehemu kidogo, na saa nyingine hapo wenyewe nagombana na mama, bwana wewe umeweka cherehani yako hapa toa sijui. Sasa utakuta hadi saa nyingine inakuwa inanipoteza.
Sasa wateja wanakuonaje wakati iko ndani?
Wateja wananiona kwa sababu kipindi kile kabla sijaja huku kwenye ngumi, hiyo sehemu ambapo nilipokuwa najifunza silikuwa ya wazi. Kwa hiyo tayari nilikuwa na wateja wangu ambao sasa hususan wateja wangu wengi lakini walikuwa wanaume, wazee wa kubana modo kuvaa na mfuko hao. Nilikuwa nao wengi sana. Kwa hata alivyokuwa sasa pale nilivyoacha kabisa pale sasa nikabobea huku kwenye ngumi. Sasa siku ikitokea bana naenda kutembea hapa, wewe vipi Stumai sasa hivi ukija hapa tukukuti sijui hivi. Kaambia bwana mimi sasa hivi kweli nashonea nyumbani. Basi nguo zangu wengine ndio watachukua namba hivyo. Kwa hiyo wananipigia.
Lakini mimi ninachojua kwa mafundi cherehani pia huwa ni wabunifu wa mavazi. Kwa sababu ukienda pale kuna bwana nataka hii, kwa anaanza kuchora vazi lako itakuwa hivi au nataka hivi itakuwa 1 2 3. Wewe unafanya hivyo au wewe ni kazi yako ni kutuwekea viraka? Wewe fundi wa viraka tu hapo hatujui.
Hapana, usizibi viraka, hadi nguo kabisa nashona.
Au kwa hiyo una design mwenyewe
Nashona kabisa na kupima kabisa na kata na nashona vizuri.
kwa kipi ambacho unataka kuendelea nacho kati ya fundi cherehani au ngumi?
Vyote.
Vyote viwili. Kwa hiyo unatamani siku moja uwe na ofisi kubwa ya
Unaweza
Kabisa, niwe na mashine za kudalizi zile overlock kama sasa hivi wanapata shida.
cherehani.
Mfano nikishona nguo bila kupiga overlock huku, nguo inakuwa inafumuka, ina maana tena kama inakuwa inaniharibia mimi kazi. Ina maana sio fundi mzuri yule, lakini kumbe kutokana na ile overlock, kwa sababu ukiweka overlock inaziba uchafu kiasi kwamba nguo hata kama ulishona vibaya inaonekana vizuri katika muonekano mzuri.
Okay.
Kwa hiyo nahitaji nikipata mashine kama hizo, nikapata ofisi kubwa, nikaweka hata uzi sijui nini, nauza vitu vyote hivi.
Basi tuseme inshallah itapatikana.
Amina.
Unaweka weka pesa ambazo za ubondia kwa ajili ya ofisi kidogo kidogo.
Inachanga si unaona kama mara kwanza hivyo nimechanga nikanunua cherehani.
Kibubu.
Kwa hiyo cherehani ndo la ngumi.
Cherehani mwenyewe ulichanga.
Nilinunua.
Pambano gani hilo ambalo lilikupa hela kupata cherehani?
Safi sana.
Hiyo bwana, kuna rafiki yangu aliniahidi tu, akaniambia bwana, kuna pambano ukifanya vizuri nitakununulia cherehani.
Okay, lipi fight gani nataka nijue?
Fight ya Lulu Kayage.
Ukagelea kwanza.
Ya kwanza ile tucheza ilikuwa next door pale.
Okay.
Waya, tunajua wengi mnampenda Stumai Muki. Wewe unaweza huwezi jua wadau huwa ni wengi kwa sababu vitasa bwana, kumbe anapenda cherehani, kushangaa cherehani vinaanza kushuka pale nyumbani.
Na kabisa.
Tumezungumza mengi kuhusiana na maisha yake. Au Aidan, kuna kitu ambacho nataka kuongezea kuhusiana na
Nilikuwa nataka nijue kidogo anawezaje ku
kujibalance?
balance kazi ya kushona na kazi ya ngumi, yaani ratiba yako kwenye kushona na kwenye nani, kwenye ngumi.
Okay.
Sababu ni kazi ambazo zinakuhitaji wewe kila siku nani.
Kabisa. Sasa ikitokea kama ikiwa na mechi, ushonaji wangu huwa unapungua. Kwa mfano kama asubuhi huwaga naamka ni saa 10 kila siku. Saa 10 ndo naanza kufanya mazoezi alfajiri. Labda nitaunganika na kapteni. Labda tutakimbia labda kutoka hapa labda Idi Muhammad yao anaitwa Vampire wanamuitaga.
Kapteni ni nani? Okay.
Au Idi Baba, ana majina mengi. Kwa hiyo saa 10 ile tunavotoka anaweza akachagua route, labda leo akanikimbiza labda mpaka Taifa, Tukarudi gym pale tukaendelea na vitu vingine. Kwa hiyo ina maana mpaka hadi kwenye saa moja, moja kasoro tayari anakuwa kashaniacha mimi.
Okay.
Kwa hiyo nitarudi labda hata nyumbani, naweza nikaoga, nikatafuta chai ilipo, labda kama kuna maji nitachota. Baada ya muda huo nishamaliza kazi zangu zote, sasa ndo nakaa kwenye cherehani yangu ambayo kama ninajua na kazi za watu, naendelea kushona. Ikifika kuanzia mida saa 9 naacha, au utakuta hata saa 8 kushona.
Labda jioni.
Bwana, kazi sio kuseme kama kazi utakuwa nazo kila siku. Utakuta hata kutwa nzima au hata siku mbili hujapata kazi.
Na sasa
Kwa hiyo ikitokea ndo muda mwingi naweza nikasema kama sinaga mechi naweza kushinda kuanzia asubuhi. Kama kipindi cha sikukuu sifanyage katika mwezi wa Ramadhani sifanyage mazoezi, naweza nashonaga kuanzia labda asubuhi mpaka saa 4 naacha.
baada hapo na
Kwa sababu hata cherehani yenyewe pia muda mwingine inawaumiza miguu ile muda mwingi hivi.
yeah. Na ni mazoezi pia.
Ni mazoezi, ila sasa saa nyingine unapokuja gym pale unaweza ukacheza hata sparring, mtu mwingine akakufikia vingine, labda mapenzi mengi, kumbe ni cherehani inaumiza miguu.
Mazoezi Ingawa ni mazoezi ile papa hapa sina nini inaongeza wepesi wa miguu.
Hapana, ndio maana tunaambiwa hata tukiwa tunashona tuvae viatu kwa sababu miguu inajaa maji.
Okay.
Stumai, umetaja kitu hapo na leo nataka unipe elimu kwa nyinyi mabondia. Mike Tyson imewahi kuelezwa pia kwenye historia kwamba ilikuwa amejitenga kabisa na mahusiano. Umeona? Kwa muda mwingi anakuwa kwenye mazoezi. Sasa hapo wakati tunaeleza kwamba wakati unazungumzia kwamba bwana miguu inaweza ikawa haijawa strong, ukataja pia swala la mapenzi. Mapenzi yanaweza kusababisha usiwe bora kwenye kupigana.
Sio sana, kwa sababu hata kocha huwa anatusia, anasema tujilinde, tujitunze kwa kupitia labda huenda akazungumzia labda hata na kwenye vilevi pia, labda pombe na hivyo ngono zembe, na hajakataza labda au labda kusema hata kama mimi ni mwanamichezo ndo nisifanye vile, hapana.
Ukiwa na fight uruhusiwi. Ukiwa na fight kwa mfano labda Julai mosi una fight. Kwa uruhusiwi kufanya mambo yapi?
Cha kwanza kabisa hiyo tunazungumzia ngono zembe, labda ulevi, uvutaji wa sigara, maji ya baridi, sijui pilipili, na kulala pia kwa wakati au kupumzika kwa wakati. Sio useme hadi saa 6 bondia huko nje unazurura zurura ama umeenda huko umepita huko, hapana.
Hairuhusiwi.
Hapo hapo umenikumbusha kuhusu Mike Tyson.
Yeah.
Mwaka 1990 Mike Tyson alipigwa kwa mara ya kwanza kwenye career yake dhidi ya Douglas Buster.
Yeah.
Mara baada ya kupigwa kwa KO mbaya, baada ya pale, moja kati ya story ambayo inatajwa kwa ambayo iliathiri performance ya Mike Tyson kwenye ile fight na kupigwa, inasemekana usiku wa kuamkia ile fight Mike Tyson alifanya ngono zembe na wasichana wengi sana, ilikuwa Japan ile fight ilifanyikia. Baada ya pale kweli ingia ulingoni miguu inakataa.
Na alimchukulia poa.
Raundi ya 10 ile, raundi ya 10 akapigwa ngumi moja, fight ikaisha pale na Douglas Buster. Ikawa fight ya kwanza kwa mara ya kwanza Mike Tyson anapoteza kwenye career yake kama professional boxer.
Na akamchukulia poa pia basi kwamba akaona kama anamudu hivi akafanya mambo mengi.
Yeah. Yeah, kwa moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kwamba siku moja kabla ya fight alikula sana bata club, baada akatoka na wanawake wengi akaenda kulala nao.
Yeah.
Baada ya pale kwenye ring miguu ikagoma.
Haya, hii ni moja, ni miongoni ni sababu ambazo zinatajwa, na nikwambie tu mtazamaji wa Vitasa Nje ya Ulingo, tunarudi hapa tunakuja kuzungumzia baadhi ya mapambano ambayo Stumai Muki amewahi kupambana hapa nyumbani na akashinda. Tutalichambua pambano lake, kuzungumzia uwezo wake na masuala mengine mengi tu. Endelea kusalia nasi. Yes, hii ni Vitasa Nje ya Ulingo tukiwa hapa Planet Gym Fitness Gymkhana, eneo bomba, eneo safi, lakini tukiwa na bondia Stumai Muki, mimi ni Gabriel Johannes nikiwa na Aidan Mlimila. Nikimtaja tu anaanza kurusha ngumi.
Mikono inawasha, inawasha.
Ngoja nawasha. Stumai, unaenda kuandika historia nyingine ambapo unaenda kupambana na bondia kutoka Malawi ambaye ni Chimwemwe Banda.
Na majina ya Malawi haya.
Mfuatilia, mpitia pitia fight zake, mapambano yake huko YouTube, umwangalia.
Mimi kawaida kama nikishaambiwaga unacheza na fulani, haina haja ya mimi kuangalia yeye anachezaje labda kumfuatilia kocha, labda ndo anaweza akawa na kazi hiyo na akanitrain mimi kidesign gani ambayo tunaweza tukashinda ile pambano. Kwa hiyo mimi sio mfuatiliaji, mimi nitatrainiwa ili nifanye tu kazi nzuri.
Sasa ngoja nikwambie kama kocha, Chimwemwe Banda ni aina ya bondia ambaye anapenda kuja. Yaani yeye muda wote anataka kuja. Ni ukimwangalia footwork yake kama si nzuri sana, lakini ni bondia ambaye anataka kumfuata zaidi mpinzani na anaonekana kwa kiasi ni nunda.
Kia taarifa zake hizo.
Taarifa zake wala mimi haziniogopeshi wala zinitishi.
Na mimi sijakuogopesha, nimekwambia tumekupa taarifa.
Kwa hiyo
Anakuja ni hapoi.
Kana.
ujaji wake, yani anapokuja na mimi ndo nitampokea hivyo hivyo.
Yeye hapoi.
Unaona, unaambiwa Waswahili wenyewe wanakuambia ngoma inavyopigwa ndo mtu anavyocheza. Kwa hiyo anapokuja mimi nitampokea.
Ni Nunda kama rafiki yako ambaye unamuonea sana Lulu Kayage, unamuonea sana Lulu Kayage.
Simuonei ila hapana, hapana simuonei.
Unamuonea sana, unamuonea sana.
Ila ni mchezo tu, wala simuonei.
Kwa umetuandalia nini? Ushapewa sifa za Chimwemwe Banda. Anakuja muda wote. Umesema ni anachukua sana ngumi pia, ni mvumilivu.
Yaani anapokea mvumilivu.
Nimejiandaa vizuri, kikubwa ni mazoezi nami nashukuru Mungu chini ya kocha wangu Kwame Nkrumah Master na pamoja kapteni wangu wananisimamia vizuri, kwa hiyo na waahidi wa Tanzania wala sitoweza kuangusha. Tarajia kucheza mchezo mzuri kabisa ambalo sijawahi kucheza hapa.
Tutarajie kuona ukiendelea kubox kama unavyobox una score sana, au safari hii tutakuona unaitafuta, yani unakwenda kuimaliza fight mapema?
Safari hii sisemi sana, ila kitatokea hapo hapo siku hiyo tarehe 1.
Unajua huyu ana deni moja kwenye career yake ya upiganaji. Mpaka sasa kwa mapambano yake 6 ukiangalia, moja kati ya vitu ambavyo bondia anajivunia ingawa akipangwi ni kumtandika mtu KO.
KO.
Kivyovyote vile itakavyokuwa. Sasa yeye kwenye rekodi zake ukiangalia nafikiri anaitafuta hiyo. Na wanasema sometimes mtu anaweza akatrain kwa ajili ya kwenda, yani ana hamu ya kutengeneza bwana, kama ikitokea hii basi iwe. Ikishindikana kwenye raundi za kwanza za pili vile anaweza akabadilisha mfumo, lakini anaweza mindset yake akasema kwa mimi nataka kwenda kumtandika mtu KO.
Na mimi naomba nimjibie kwenye hilo. Huyu Lulu nani Stumai Muki, kitaalamu tunaita ni outboxers. Outboxers mabondia ambao wanapenda kumweka mbali mpinzani. Sasa mara nyingi mabondia ambao wanacheza kwenye style kama ya Stumai Muki huwa ukiangalia wote wanakuwa hawana ratio nzuri ya KO, kwa sababu wengi wanapenda kuscore zaidi jab na right, yani wanatembea sana kuscore kutokea mbali. Na huyu ni style yake ya uchezaji, huwa hapendi kupigana sana, huwa ana score kwa jab, anatembea jab right, yani ni mtu wa hivyo. Kwa mara nyingi kitaalamu mabondia ambao wanapigana kwenye style kama ya huyu Stumai Muki, outboxers wengi huwa ni ngumu, yani ni wachache sana kuwa wanakuwa na ratio nzuri ya KO.
Sisi tunaweza kubadilisha ukatamani kumtandika mtu. Sawa, una mikono mirefu.
Labda kama sisi sema ataamua kwenda kupigana.
Sawa tunakubali, lakini sasa au unatuambiaje? Maana yake si mtazamo wetu. Wewe kwa kweli binafsi utamani kitu kama hicho kwenye rekodi zako pale?
Natamani na nahisi safari hii ndoto yangu labda inaweza ikatimia katika maandalizi ambayo niliyofanya. Nahisi hii ndio itakuwa KO ya kwanza kwa Chimwemwe Bwana Banda.
Na pambano pekee ambalo nimeona huyu bibie anapigana ilikuwa fight yake dhidi ya Leila Yazidu.
Yeah.
Raundi ya kwanza alimwangusha chini, nakumbuka. Sio nakumbuka. Alimwangusha chini, ndio fight pekee ambayo nimeona Stumai anapigana anapigana anapigana.
Nakumbuka.
Ilikuwa ile. Baada hapo namuona mara nyingi huwa ana score zaidi akitokea mbali. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana sometimes ukiwa unacheza kutokea mbali kushinda kwa KO. Yaani iko hivyo duniani kote. Huwa ni ngumu sana.
Yeah.
Wengi huwa wanashinda kwa points sana.
Ni kweli. Na ukimwangalia sasa hapa mtaalamu wangu Island, ukimwangalia Stumai, pumzi ipo eh?
Ya kutosha. Kwenda kusemaje? Sikuelewi.
Sasa nauliza wewe si ndo mtaalamu au wewe unatuchambulia? Pumzi ipo ukimwangalia?
Pumzi ipo.
Au unasemaje? Pumzi ipo.
Pumzi ipo.
Ipo ya kutosha.
Ni mazoezi gani ambayo wewe unayafanya Stumai kwa ili kulinda hiyo pumzi yako?
Pumzi ipo.
Ni kukimbia sana, kukimbia, kupanda ngazi hata kwa nusu saa, dakika 45.
Na hizi jab jab.
Kupiga begi sana nayo pia. Kaza ukaambiwa begi upige hata nusu saa bila kupumzika tu peke yake. Upige tu, upigane tu na begi, utembee nusu saa peke yake.
Padi zile padi weki ile.
Kwa safari. Yeah.
Nayo pia
Kwa sababu hivi jambo inaweza kumtandika mtu akalala, eh? Inaweza ikatokea.
inawezekana.
Na unaweza kukutana
Nimemtaja hapa Larry Holmes. Larry Holmes ni mmoja kati ya mabondia ambao alikuwa na jab ngumu sana, yani jab nzito.
yeah.
Lakini mara nyingi huwa jab ni mara chache sana kumwangusha mpinzani. Jab huwa ni kwa ajili ya kuset, yani kutengeneza mazingira kwa ngumi nyingine kuja. Huwa ni ngumu sana kuweza kumwangusha mpinzani kwa kutumia jab.
Stumai, tusipange mama, potelea mbali. Jamani,
Uko vizuri?
popote mtakaponikuta ndio hivyo.
Uko vizuri?
Nimeamua potelea mbali.
Bwana mshike, mshike.
Nakupa siri. Huyu bwana kidevu chake laini. Kwa hiyo piga kidevu hicho.
Sasa huyu jabu hiyo amba kati anaitolea wapi? Eh?
Wewe tafuta kidevu hicho, tafuta kidevu tu.
Stumai, Stumai.
Bwana mshike, bwana
Tafuta kidevu,
Stumai,
mshike.
tafuta kidevu.
Stumai. Jamani, sasa sikia, wakati tunamaliza hapa, tumalize na jambo moja. Umeacha football sawa. Utamani kurejea kwenye football? Hivi tunavyozungumza, moja kati ya furaha walionayo wa Tanzania ni pamoja na timu ya Serengeti Girls Pale walikuwa walicheza mechi yao pale uwanja wa Amani na wakashinda goli 1-0 dhidi ya Cameroon, wakishinda kwa ujumla wa magoli 5-1, na wanaenda sasa kushiriki, wamekata tiketi kwa mara ya kwanza timu ya wanawake wasichana wanaenda World Cup, kombe la dunia.
5-1. Tanzania tunapata kushiriki kombe la dunia.
Huoni kombe ndio ilikuwa ndoto yako, kombe la dunia?
Na sio tu wasichana, yani kwenye historia ya football ya nchi yetu, iza kwa wanawake kwa wanaume, ni kwa mara ya kwanza.
Yes. Ukiachana Tembo Warriors ya walemavu pia kwenye football.
Ai, kwa yani football hii, achana ile football ile nani ya walemavu, hii football yani.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza.
Umeona? Huoni kama ulikimbia au na
Hapana, mimi nahisi ndoto yangu labda iko huku. Sasa na mimi nataka niwahakikishie Watanzania au labda ulimwengu mzima, labda na mimi ndio itakuwa labda nafasi yangu ya kuwa champion mkubwa wa kike dunia nzima, ulimwengu mzima wakatambua kabisa.
Yeah. Hapo umeongea.
Nahisi iko hivyo.
Yeah. Knuckles. Ah!
Hatari. Unyama au sio?
Pambano nimevunja kaka.
Hakuna pambano tena.
Wapi kaka, wapi?
Mimi nimefurahi tukuokoe.
Umeona?
Tukuokoe.
Hamna kawaida.
Lakini huku hamna. Huku hakuna.
Hii si ndio yenye nguvu sana kwa hiyo unapokuwa unapiga begi muda mwingi, yani unaambiwa utumie nguvu sana, lazima kupata vidonda huko ni hali ya kawaida.
Unachoni fresh unapata muda wa kwenda saluni.
Si kama mimi tu. Umeona makovu, makovu kama mimi
Unapata muda wa kwenda saluni, si ndio?
Kabisa.
tu.
Sawa, shukrani sana. Tumefurahi sana kuwa na wewe kwa kweli.
Nami pia nimefurahi sana, asanteni sana.
Yeah, Watanzania walikuwa na maswali mengi sana. Oh, jamani tuleteni Stumai. Haya, huyu hapa mmemsikia yale ambayo ameyazungumza, lakini kubwa zaidi tutegemee kumuona Julai mosi akipambana. Wakati mfalme wa Knuckles anarejea, basi naye pia atakuwa akipambana na bondia kutoka kule Malawi, Chimwemwe Banda. Na utashuhudia mambo yake ambayo alikuwa anayazungumza hapa, hizo jab na vitu vyote, akisema anatamani pia na pengine kwenye pambano hili aandike historia. Endelea kusalia nasi, hii ni Vitasa Nje ya Ulingo. Yes. Hey. Vitasa Nje ya Ulingo kutoka hapa Planet Gym Fitness Gymkhana. Na wakati huu mimi na Aidan pamoja na wewe mtazamaji, acha tukamwangalie Ticha Rama kwa pamoja leo ametuandalia kitu gani hasa kwa ajili ya kujali afya zetu. Huyu hapa Ticha Rama na darasa lake leo. Kwenye darasa lake ni nini ambacho anatufundisha? Hebu mtazame.
Katika ufanyaji wa hizi weightlifting nimekuelekeza kwamba unaweza ukagain au ukalose au ukamaintain. Sasa kwa sababu ya mimi nahitaji tufanye bulking. Bulking ni kuongeza muscle size. Kwa hiyo repetitions range yangu itakuwa ni kati ya 6 mpaka 12. Lakini pia unaweza ukatumia mashine hii kwa ajili ya kupunguza msuli au kuchonga msuli. Hapo pia utahitaji kuongeza number of repetitions. Upande wa seti zinaweza zikabaki katika staili hiyo 3 mpaka 4, zinakuwa sio mbaya, lakini kuweka seti nyingi sana sio nzuri, kwa sababu inaweza ikakusababishia urahisi wa kuumiza msuli, kwa sababu unakuwa unauchosha zaidi. Kwa hiyo ni vyema ukazingatia namba chache za seti, kwa mfano labda seti 3 mpaka 4 hata 5 zinaweza zikawa ni sawa, ila katika weight ya kawaida. Kwa hiyo hapa nimesha seti na hakikisha miguu yangu imenyooka vizuri, na kwenye magoti hapa nakuwa sijabana magoti na hii cover ambayo iko kama roller. Hii ni roller ambayo itasaidia nikikunja mguu siwezi kubana mguu moja kwa moja. Kwa hiyo nitakuwa nakunja magoti yangu yanaweza kuonekana. Lakini pia mgongo wangu lazima nihakikishe umenyooka na sio kulala kabisa hivi. Kiasi cha kwamba hapa kwenye lower back panatakiwa pawe panatengeneza curve. Kwa hiyo nitakaa hapa na nitakuwa nafanya hivi. Lakini wakati ukifanya lazima unazingatia upumuaji wa hewa nje na ndani. Hiki ni kitu muhimu sana katika weightlifting zote. Unapofanya ile work done, hapa ni starting point. Kwa starting point yako una inhale na finishing point una exhale, kwa maana unapumua nje. Lakini njia rahisi zaidi ya kuweza kufanya hizi vitu viendane sawa, utaweza kuhesabu. Inakupa urahisi zaidi katika ile kuhesabu labda 1 au 1, tayari umeshatoa hewa nje. Kwa hiyo inakusaidia wewe ku breathe out. Lakini unapokunja ile 1 2 3 4 5 6. Sasa kitu kingine, baada ya hapo utapumzika. Lakini baada ya kuwa wewe Pumzika, kitu gani kinachoendelea? Utatakiwa either ustretch muscles au ukatulia tu mpaka muda ambao unaohitajika kuweza kufanya seti ya pili. Hii inakuwa ni seti ya kwanza. Mimi nimefanya sita, uwezo wangu ndio ulikuwa kufanya sita, lakini nahitaji labda kufanya 12 au zaidi, naweza nikaongeza weight au nikapunguza. Sasa ndugu mtazamaji, baada ya hapo utarudisha mashine katika hali yako ya kawaida na kisha utahitajika kufanya msuli mwingine baada ya kuwa umemaliza mazoezi yako hapa, wastani wa seti zako 3 mpaka 4. Baada ya hapo utahama kwenye msuli mwingine. Hapa tulikuwa tunafanya zoezi la hamstring. Hamstring ni kukumbushe tena, ni msuli wa nyuma katika mbele ya msuli wa triceps kwenye mguu wa paja. Hii ni hamstring na hii ni quadriceps. Ndugu mtazamaji, mashine inayofuata ni kwa ajili ya miguu, ni leg press. Leg press inafanya zaidi quadriceps, utapata glutes na hamstring kama secondary muscles. Lakini mashine yetu hii ina uwezo wa kuwa na adjustment kulingana na flexibility ya bike yako. Kwa hapa mtu kama anakuwa mgongo wake una shida, anaweza akaongeza adjustment kutokana na jinsi ilivyotengenezwa. Kwa hiyo mimi nitaanza kuweka hapa na utakaa hapa. Baada ya kukaa hapa, utaweka miguu yako juu na kisha utasukuma, alafu utatoa lock, utashika hapa, utaanza kushusha chini na kuplace juu. Breathe in, breathe out ni kitu cha msingi sana katika ufanyaji wa mazoezi ya weightlifting. Hii ni compound kwa sababu inahusisha joint zaidi ya moja. Utapata knee joint, lakini pia utapata hip joint. Hali kadhalika utaenda kupata ankle joint hapa. Ndugu mtazamaji, na sasa tutakwenda kufanya zoezi linaloitwa squat. Hii ni muhimu sana katika ufanyaji wa mazoezi ya mguu, lakini pia kama unakuwa na changamoto labda ya magoti na mgongo, ni vyema ukamwona trainer ili akaweza kukusaidia zaidi namna ya kuweza kufanya bila kupata shida ya magoti au ya mgongo.
Darasa limenoga la Teacher Rama kwa kiasi kikubwa, hayo ambayo umepewa na kufundishwa yafuatilie. Kuna mazoezi mengine hata ukiwa nyumbani hapo unaweza ukafanya kwa ajili ya kuweka mwili wako sawa sawa. Bwana lolote, mimi nishamaliza leo.
Aha, mimi nimependa ingawa mara ya kwanza alikuwa anatuambia hawezi kuongea, lakini
Au umemfanya ongee, yote inawezekana.
mimi nimemfanya ongee, yes.
Basi sawa. Kwa shukrani sana kwa kufuatilia Vitasa Nje ya Ulingo. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Gilbert Johannes pamoja naye Aidan Mlimila.